Kutana tena leo kuzungumza mawili matatu kwa ajili ya masuala mazima ya maendeleo ya michezo, na leo nina mambo makubwa mawili ya kushirikishana na ninyi. Jambo la kwanza, kwa mujibu wa itifaki ya nchi ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusiana na utambuzi na usajili wa vikundi vya mbio za pole maarufu kama jogging ambavyo vinajitokeza katika maeneo mbalimbali, lakini maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba sasa vikundi hivi vitambulike pia kama vikundi vya kiuchumi vinavyoweza kupewa mikopo katika halmashauri mbalimbali. Lakini jambo la pili linahusiana na masuala mazima ya utekelezaji wa sheria ya Baraza la Michezo la Taifa, hususan katika jambo moja la usimamizi wa fedha za vikundi au vyama vyote vya michezo. Sasa ili niweze kuwa na msisitizo wa kutosha kwenye hili jambo la Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningependa nianze na hili la hesabu za fedha ili tuliweke pembeni, alafu tuje kulizungumzia kwa kina pia hili swala la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndugu zangu waandishi, usimamizi wa fedha katika taasisi zetu za michezo ni jambo lenye matakwa ya sheria, na kimsingi nyinyi kama ni wasomaji wa sheria za sekta hii na wale ambao hawajaweza kuzisoma, niwakumbushe kwamba kwa muktadha wa sheria ya Baraza la Michezo la Taifa, sheria yetu hii ni sura namba 49 na tunaongozwa na toleo la mwaka 2002, na pamoja na kanuni za usajili zinazotungwa chini ya sheria hii, tunaongozwa na tangazo la serikali namba 441 la mwaka 1999 ambalo lilifanyiwa marekebisho kupitia tangazo la serikali namba 740 mwaka 2020. Nyaraka hizi zote zinabainisha kwamba ni wajibu kwa chama chochote cha michezo kuwasilisha kwa msajili taarifa na vitabu vya hesabu ya fedha kila mwaka. Sasa kwa wale ambao hawafahamu tafsiri halisi chini ya sheria hii, tukisema chama au vyama vya michezo hatumaanishi vyama vinavyofahamika kama chama cha riadha au chama cha mpira wa miguu au chama cha ngumi. Hapa tunamaanisha kikundi au jumuiya au klabu yoyote ambayo imesajiliwa na inayofanya shughuli zake kihalali chini ya sheria niliyoitaja. Kwa mantiki hiyo, taarifa hii ambayo naitoa leo kwenu ni taarifa ambayo inawahusu watu wote wanaojishughulisha na michezo au vikundi vyote vinavyojishughulisha na michezo ambavyo vina usajili chini ya sheria ya Baraza la Michezo la Taifa na kanuni zake. Kifungu cha 20 kifungu kidogo cha kwanza katika sheria hiyo sura namba 49 ambacho tukikisoma pamoja na kanuni ya 15 kanuni ndogo ya 3 katika tangazo la serikali namba 441 la mwaka 1999 kinampa mamlaka msajili wa vyama vya michezo kutoa taarifa kwa vikundi vyote vya michezo au chama chochote cha michezo kilichosajiliwa chini ya sheria hii na kukiamuru kiwasilishe vitabu vyake vya hesabu na hasa vitabu vilivyokaguliwa na mhasibu au mkaguzi wa hesabu Na sio tu mkaguzi yote, ni mkaguzi wa hesabu aliyethibitishwa na serikali. Mamlaka za uhasibu zitakubaliana na mimi kwamba si kila mhasibu ana hadhi ya kuwa mkaguzi, na si kila mhasibu au si kila mkaguzi ana mamlaka ya kuwasilisha vitabu vya hesabu vya taasisi zilizosajiliwa kisheria. Kwa lazima wakaguzi na wahasibu hao wawe ni wale waliothibitishwa na mamlaka stahiki za kiserikali na wanaotambuliwa kuwa na uwezo na ujuzi na idhini za kufanya kazi hizo. Kwa hiyo na sheria na kanuni zetu, katika kanuni ya 15 kanuni ndogo ya kwanza na kanuni ndogo ya pili kwenye tangazo hili la 441 la mwaka 1999 imeelekeza kuwa vitabu vya fedha vya chama chochote cha michezo vinapaswa kuonesha taarifa zote za mapato na matumizi yaliyozingatia kanuni za fedha za chama husika. Maana yake ni kwamba vyama vyote vinavyosajiliwa chini yetu vinawasilisha kanuni za fedha, na kwa mantiki hiyo masuala haya ya mapato na matumizi lazima yazingatie masharti yaliyoainishwa katika kanuni hizo. Lakini mbali ya kanuni hizo pia sheria zingine za nchi zinazingatiwa. Kwa mantiki hiyo, ofisi ya msajili wa vyama vya michezo Tanzania inawaelekeza sasa makatibu wakuu wa vyama vyote vya michezo nchini, na nikisema hivi ninamaanisha kila kiongozi ambaye yuko kwenye chama chochote cha mchezo anayeshikilia nafasi iliyo au inayoitwa katibu mkuu anabeba dhamana hii, kwa sababu yeye ndiyo mtunzaji mkuu wa hizi nyaraka za hiyo klabu au chama au mnavyoita kamisheni, kwa namna yoyote ile, ili mradi kiwe ni kikundi cha michezo kilichosajiliwa. Kwa katibu mkuu huyu sasa, ninamwagiza kwa mujibu wa sheria hii aweze kuwasilisha taarifa za fedha zikiambatanishwa na vitabu vya hesabu vilivyokaguliwa na kuidhinishwa kinagaubaga na wakaguzi hao nilioeleza kwamba wana sifa za kutambulika au kuthibitishwa na mamlaka za serikali. Sasa vitabu hivyo vitakavyowasilishwa kwetu lazima vibainishe kinagaubaga mambo yafuatayo. Jambo la kwanza tunalotaka kuliona kwenye taarifa hizo ni vyanzo vya fedha na akaunti zinazotumiwa na chama husika kupokelea na kutunzia fedha hizo. Jambo la pili ni mapato na matumizi ya fedha za chama husika kwa kipindi cha miaka 5 ya fedha, na miaka hii 5 ni kuanzia sasa kurudi nyuma. Miaka hii 5 ni mwaka 2023, 2024. Mwaka wa fedha unaanza mwezi Julai na kuisha mwezi Juni, na mtakubaliana na mimi kwamba sasa tunamaliza mwaka wa fedha wa 2023/24. Kwa tunataka taarifa za mwaka huu pia zionekane, lakini tunataka taarifa za mwaka jana kwa maana 2022/23, lakini tunataka mwaka juzi kwa maana ya mwaka 2021/22 na mwaka wa 2020/21 na mwaka wa 2019/2020. Hiyo ni miaka 5 ya kifedha. Lakini jambo la tatu tunalohitaji kuliona kwenye taarifa hizi ni mwenendo au taratibu zinazotumika katika kupokea na kutoa fedha zilizoingia katika akaunti za chama, na mwenendo huu au taratibu hizi na zenyewe ziwe zinaanzia, taarifa hizi zianzie mwaka 2019 hadi mwaka 2024 mwezi Juni. Kwa hivyo mwenendo na taratibu hizi na zenyewe ni za miaka 5.
Tukisema mwenendo au taratibu zilizotumika katika kupokea na kutoa fedha ni pamoja na jinsi gani wewe umepokea fedha kutoka kwenye vyanzo vyako, iwe ni wafadhili, iwe ni miradi yako ya uwekezaji, lakini tunataka kuona jinsi fedha zilivyoingia kwenye akaunti zako na vitabu vyako, lakini tunataka kuona jinsi ulivyozisimamia na jinsi zilivyotoka kwenda kwenye matumizi. Na jambo la nne ambalo tunataka kuliona pia katika hesabu hizo ni namna uwekezaji ulivyofanywa na chama chako katika kipindi hiki cha miaka 5. Vyama vya michezo vingine, japo si vyote, vina miradi mikubwa, vingine vina miradi midogo, vingine havina miradi kabisa. Lakini kwa vile ambavyo vimefanya uwekezaji, lazima tuone taarifa za kiuwekezaji ili tuweze kufahamu ukwasi wa vyama vyetu. Na mkumbuke kwamba vyama hivi vya michezo ni sehemu ya shughuli za kiuchumi katika taifa letu. Kwa hiyo ni budi kufahamu pia ni uchumi kiasi gani unatengenezwa katika sekta hii kupitia uwekezaji wa vyama vya michezo. Jambo la tano na la mwisho ni kufahamisha rasilimali za kudumu za chama, thamani zake na mahali ambapo rasilimali hizi zipo. Na hapa tunalenga kufahamu kwamba kama chama kina majengo au kina ardhi au kina rasilimali zingine za kudumu, tuambie thamani ya rasilimali hizo sambamba kabisa na mahali zilipo. Hizi ni taarifa za muhimu kwetu kama serikali ili kuweza kufahamu mchango wa vyama vyetu vya michezo katika kukuza uchumi sio tu wa vyama hivyo husika, lakini wa nchi kwa ujumla. Jambo jingine ni kwamba makatibu, mtakapokuwa mnatuwasilishia taarifa hizi, mueleze kwamba taarifa hizi ziwe zimeidhinishwa na mikutano yenu mikuu husika chini ya katiba zenu. Ni vizuri kwamba taarifa zinapokuja huku ziwe zimeambatana na barua inayowasilisha iliyosainiwa na wewe mwenyewe katibu, lakini na mwenyekiti wako, na kuonyesha kwamba mmeziwasilisha taarifa hizo huku kwetu zikiwa na baraka za vyombo vyenu vyote katika chama husika. Vitabu hivyo pia viwasilishwe aidha ana kwa ana katika masijala ya Baraza la Michezo la Taifa ambayo ipo katika ghorofa ya pili ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa ulioko Temeke hapa Dar es Salaam. Aidha uwasilishe kwa njia ya posta. Kuna vifurushi unaweza ukavipeleka posta ukavisajili na vikafika, na posta wana dhamana ya kuvileta hapa. Lakini pia unaweza ukatumia asasi zingine za usafirishaji wa vifurushi au wa nyaraka, asasi ambazo zimesajiliwa na ambazo zina dhamana inayoaminika ya kuwasilisha nyaraka hizo kwetu hapa BMT. Na nyaraka hizo au taarifa hizi au vitabu hivi vya hesabu vitufikie kabla au ifikapo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka huu, kwa maana 2024. Na mwisho ni waambie kwamba makatibu wakuu wote wa vyama vya michezo mnaelekezwa ipasavyo kwamba mzingatie maudhui ya kifungu cha 21 cha sheria ya Baraza la Michezo la Taifa, sura hiyo 49 kama nilivyowatajia awali, sambamba kabisa na kanuni ya 21 kanuni ndogo ya kwanza na ya pili katika tangazo la serikali namba 441 la mwaka 1999, ambapo ukiukaji wowote wa maelekezo yanayotolewa na ofisi ya msajili au Baraza la Michezo la Taifa unaweza kukusababishia wewe kiongozi uliyetajwa au kiongozi mwingine mwenye dhamana katika chama hicho cha michezo kuwajibika Au kuadhibiwa kwa mambo yafuatayo. Unaweza kufungiwa kujihusisha na shughuli za michezo kwa kipindi kisichopungua au kinachoweza kufikia miaka 3. Lakini pia unaweza ukatozwa faini ya kiasi cha fedha ambacho kitaonekana inafaa wakati huo utakapokuwa unaadhibiwa, au unaweza kushtakiwa katika mahakama za kawaida, na ukishtakiwa huko ukatiwa hatiani, unaweza kupata adhabu inayoweza kuwa ya kifungo jela. Inategemeana na mahakama hiyo wakati huo itaona nini kinafaa. Mbadala wa adhabu hii ya kifungo unaweza kupewa faini, lakini pia mahakama ikiona inafaa inaweza ikakupa vyote viwili kwa pamoja. Ndugu zangu, haya ndiyo maelekezo ambayo nilitaka kuwafahamisha ili mtusaidie kuyafikisha kwenye vyombo vyote vya michezo. Tukisema vyama vyote vya michezo, niwakumbushe tena ni taasisi, asasi, kikundi, jumuiya, chombo chochote cha michezo kinapaswa kuwasilisha taarifa hizi za fedha kwa baraza, na hususan ndani ya muda huo ambao nimeutaja.